Yes, tupo na mlezi ama mama na mwanzilishi wa Tegeta Kids ambaye pia amefanya tuone vijana ambao pia tumeona kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz kuwafuatilia vizuri zaidi kwenye mitandao. Kwanza hongera sana mamangu.
Asante, nashukuru Mungu.
Kwa vizuri. Sawa. Kwa majina unaitwa nani na tungependa kufahamu pia idea yako ya kuanzisha kitu kama hiki ambacho pia umekuja nacho kimekuwa ni kitu kikubwa sana. Ilitokana na vipi?
Kwa majina naitwa Veronica Jacobo, ni mwanzilishi wa Tegeta Kids au mama mlezi wa Tegeta Kids. Mimi nilikuwa na mwanangu kama alivyoeleza hapa Magreth, anapokea kipaimara. Mwanzoni nilianzishaga kundi Mbagala lakini halikudumu kama hili. Kwa hiyo nilipohamia Tegeta, mwanangu alipopata kipaimara nikamwambia bwana, subiri nikutafutie mamedsi ambao wakukuingiza ukumbini. Akasema sawa. Kwa wakati huo sikumjua kama mwanangu ana kipaji.
Wewe ni mtoto wako mkubwa wa kumzaa kabisa?
Mwanangu wa kwanza.
Okay. Ndio first born. Nice.
Baada ya hapo sasa ilivyokaribia kweli nikamwambia katafute marafiki zako. Kwenda kutafuta marafiki zake, si unajua tena wazazi hawezi kuamini, nikabidi niende mimi mzazi mmoja mmoja kwenda kuwaombea watoto. Nilianza na watoto 6.
Okay.
Baada hapo akaenda ukumbini, kweli watoto wale perform vizuri, wakacheza vizuri. Mimi nikamwambia teacher, ili swala tusiliache hapa, ili tuendeleze hiki vipaji, watoto wana vipaji, tuendelee. Kweli baada ya kutoka hapo watoto wakawa wanajiunga mmoja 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 mmoja, ila tu tumehaswa kuanzia mwaka elfu ngapi, sasa hivi kikundi kina miaka 4 kinaenda 5.
Oh, okay. Unahisi ni kwa nini sasa hivi?
Ni wakati sahihi wa Mungu umefika.
Okay. Sawa. Speaking about ulivyo jinsi ambavyo ulikuwa unawafuata sio wazazi wao watoto, ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuwashawishi? Labda pengine mtu anaweza kaona labda Tegeta Kids imesha kuja nafanya vizuri sasa hivi, akaona la jambo lilikuwa ni rahisi rahisi, mwingine akaja akataka bana, naomba niweke share kidogo kwa watoto.
Mwanzoni wakati naenda kuwafuata watoto ilikuwa ngumu. Wazazi wengine walikuwa wananikatalia, wengine wananikubalia, wengine wakija kufanya mazoezi wakichelewa wazazi wanawachapa, wengine mpaka mwisho mpaka tumeenda hivi sherehe ilivyoisha watoto wengine walikataliwa.
Okay. Na ulianza na watoto wangapi na sasa hivi wapo wangapi?
Nilianza na watoto 6, sasa hivi wako 28.
28. Ilikuwa inakukatisha tamaa labda pengine watoto labda wakienda nyumbani wamechapwa ile na nini?
Kiukweli leo ilikuwa inaniuma sometimes mpaka nawafuata wazazi nawaambia kwa nini mnafanya hivyo, mnawachapa watoto kama kwa nani tu, wakatalieni basi moja kwa moja kuliko mtoto anakuja huku alafu mtoto anachapwa kwa ajili yangu mimi, naumia kama mzazi. Kwa hiyo kama kuna uwezekano tu kama mtoto hutaki afanye basi muache kuliko anakuja anachelewa na anakwambia tulikuwa mazoezini na unaona kabisa yupo mazoezini alafu unakuja unamtandika. Kweli kuna watoto wengine waliacha.
Okay. Sawa, wananufaika vipi sasa watoto, wazazi wao watoto labda kupitia karia zao?
Kwa zamani ilikuwa hamna kitu chochote, maana tulikuwa tunajifunza tu, alafu baadaye labda watoto wakiwa vizuri, labda matunda tu tunakuja kuyaona sasa hivi. Wanufaika kama tukienda kwenye show, kama tumeitwa, tunaweza kutaja bei na inapokuja hiyo hela lazima watoto wale. Na ingekuwa watoto wanufaiki wasingekuwa wanakuja kwenye mazoezi au wazazi wasingekuwa wanawaleta watoto wao kila siku sasa hivi.
Sawa. Sawa, nani ni ngoma ambayo inafanya vizuri na watoto wameonekana kwa asilimia kubwa sana kwenye ngoma ya Diamond. Kwa mtu kwa haraka haraka ukimzungumzia Diamond, Diamond ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye pia ni tajiri sasa hivi namba 1 kwa Tanzania. Unahisi kipato ambacho pia Diamond amewalipa watoto wao kutoka kwenye ile video wana deserve, na kama itakupendeza zaidi Diamond atakuwa amewapatia kiasi gani?
Diamond kiukweli hiyo ni siri ya kambi, hatuwezi kusema katupatia shilingi ngapi. Ila tu tunachojua watoto wameridhika, wamefurahi na wazazi walivyopelekewa nyumbani wazazi wamefurahi.
Okay. Wewe kwa upande wako sasa kama mama na pia mama mlezi, unahisi pia as Tegeta Kids sasa hivi wanafanya vizuri, wana deserve pesa hiyo ambayo pia Diamond amewalipa?
Kiukweli hatujawahi kufanya na msanii kulipwa kama hivyo. Tumelipwa, tumeona nzuri na ndio maana hata wazazi pia walifurahi na watoto pia
Kwa hiyo hizi video za wasanii wengine wakina Harmonize, wakina Sarafina wao hawakulipa kivile ambavyo pia Diamond kalipa, sio?
walifurahi. Maswali magumu sana. Kulipa wamelipa kulingana yani labda ile Mungu wangu.
Kwa sababu umesema hii pesa ya Diamond safari hii kwa kweli mmelizika nyie. Yaani kwamba tofauti na wasanii wengine. Kwa hiyo yaani unamaanisha kwamba labda pengine labda wakina Harmonize, wakina Sarafina, wakina nani.
Wao hawakulipa pesa ambayo pia nyinyi mmeizika.
Kwa wakati huo ulikopo wakati wao wa kulipa hiyo pesa yao tulilizika nayo. Sio kusema hatujalizika nayo, na ndio maana tukawatajia bei wakalizika nayo, tukalizika nayo. Na hii ya Diamond pia tumelizika nayo.
Okay. Kwa maana hiyo sasa hii ya Diamond inaenda kuifanya Tegeta Kids kuwa kwenye level zingine. Msanii sasa hivi akija lazima apande dau ambayo pia Diamond alilipa, si ndio?
Ni kweli. Sawa, lazima wapande dau. Si brand.
Okay. Sawa. Sasa hivi mmepata labda simu za wasanii wengine ambao pia wakubwa tayari ambao wanatamani kufanya na Tegeta Kids baada ya kuonekana labda sofa?
Kwa kweli bado hatujapata, ila tuna matarajio yetu ya kupata.
Okay. Kwa simu za wasanii wa international kama Africa labda Kenya, Uganda wapi?
Hapana, hatujapata. Labda utamuuliza mwenzangu teacher hapa akija.
Mimi nadhani teacher azunguke tu huku. Teacher, mimi nadhani hili swali pia linakuhusu kwa sababu unajua sio kila kitu nakipokea mama mlezi. Bro vipi?
Safi kaka.
Uko fresh?
Kama kawaida ndugu yangu.
Hapo kichuchumaa fresh.
Ya, mimi hapa.
Nilikuwa namuuliza mama namna ambavyo pia Diamond amewatreat na pesa ambayo pia amewalipa sasa hivi, ananiambia kwamba sasa hivi msanii kuwatafuteni lazima dau liwe limeongezeka kwa asilimia kadhaa.
Naam. Ndio.
Ni utaratibu kweli ni huu ambao pia mmeupanga kama ambavyo pia amesema mama mlezi hapo?
Ni kweli kwa sababu kila kitu kinaenda na brand. Mondi ni mkubwa sana. Kwa mpaka kufanya naye maana yake katupandisha, yes, katupandisha, katuheshimisha.
Kawaheshimisha.
So lazima na sisi tuonyeshe kuna sehemu tupo.
Okay.
Yes, ndio.
Sawa, na simu vipi labda za wasanii wengine? Unajua simu zingine unapokea wewe, ushapata pata labda kwa wasanii labda wanawatafuteni? Hapa chini.
Wasanii kiukweli walishaanza kutafuta tangu zamani.
Yaani nazungumzia kwa baada ya hii nyimbo ya Diamond sasa.
Baada ya nyimbo. Yes. Kiukweli wapo wasanii wanakuja, tunafanya, wanatuambia tufanye, kwa hiyo tunasubiri tu, lakini sisi pia tunawatamani waje.
Okay.
Kwa sababu sisi bado hatujafika, tunatamani tufike mbali zaidi.
Kiroho safi kwa msanii ambaye pia anatizama sasa hivi hii exclusive interview. Labda let's say Marioo sasa hivi anawatizama pale. Ni kiasi gani sasa hivi tunachaji kwa challenge moja?
Ah. Challenge moja.
Asije akakurupuka akaja Tegeta Kids hapa akakutana bana, sisi sasa hivi kwenye challenge moja tunachaji kuanzia milioni 10, milioni 15 labda nani, kwa sababu Diamond alitia mzigo mkubwa kwenye video ya nani. Sasa hivi kwa sababu tayari Tegeta Kids brand yao imekuwa juu baada ya Diamond kulipa mpunga mrefu. Sasa hivi na sisi ili Marioo aje ama Jux aje, lazima chaji zetu challenge moja ama kutoka kwenye video ya msanii yoyote tunaanza package yetu 1 2 3, milioni 5, milioni 6, milioni 7, milioni 20.
Okay, sawa. Sasa sisi tunafahamu umesemea Marioo. Sisi tunaweza tukamwambia bana Marioo, sisi tunataka tufanye challenge, sisi tunafanya challenge 500,000. Alafu kumbe alikuwa ana plans za kutoa 500,000, ana plans za kutoa milioni 5. Unaelewa? Kwa sasa yeye akishakuja, sisi tunampa option yeye kwanza. Yeye anavyotuchukulia katuchukulia. Sisi hatuwezi, sababu bado sisi, kwa mfano kama Marioo ni msanii mkubwa sana, sana sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema eti tunamvimbia Marioo, sisi tunataka kiasi fulani, wakati bado wenyewe tunahitaji support. So akishakuja atasema, kwa sababu pia bado sisi tunahitaji support kubwa sana. Kwa hiyo akishakuja.
Nyie mnahitaji support au tayari mmeshakuwa brand?
Kiukweli bro, sisi kwenye malengo yetu sisi bado hatujafika mwisho. Kwenye malengo yetu sisi hatujafika mwisho kabisa.
Okay.
Yeah, sisi hatujafika mwisho. Sisi hatuwezi kumuonyesha mtu brand kusema kwamba sisi hapana.
Okay.
Sisi ili tuone tumemaliza hapo, labda sasa tunafanya show Marekani, America Got Talent, tunaitwa pale kama nyumbani, tunasema sasa hapa yes. Hapa sasa ndo tumetoboa. Lakini tumefanya kazi na Simba, yeye ametuchukua, ametuonyesha kwa jamii kwamba wapo hawa hapa wanafanya. Kwa sababu yeye ana watu wengi sana na dunia inamjua. So milango itafunguka, na ikifunguka pia kila mlango unaofunguka una nuru yake.
Okay.
Katufungulia Diamond, pia huenda kwa Diamond tusipande ndege, akaja Marioo tukapanda ndege. Kwa hiyo hatudharau mtu yoyote sisi.
Okay.
Yes.
Sawa, mtu ukimsikia labda let's say anasema hii kwamba Tegeta Kids ni copy ya Ghetto Kids. Huyu tunamjibu vipi?
Ni kopi ya Ghetto Kids. Unajua shida ya Tanzania wanashinda kuelewa. Ghetto Kids wanaweza kacheza Afro like au Sebeni. Kwa sababu Ghetto Kids wamecheza Sebeni na wanataka sisi Sebeni tulisheki, wakati Sebeni lina design ya uchezaji. Umeelewa? Leo hiyo unaweza kusema Tegeta Kids tumecheza Michael Jackson, akasema Tegeta Kids wanaiga kundi la kuna kundi lipo wanacheza Michael Jackson. Vipi kama mbona kwani wao wenyewe pia ujue kwamba kuna kitu wameona nyuma. Sisi nielewa. Sisi ikipigwa sema tunacheza sebene kama linavyotakiwa licheze. Ikitokea mtu akasema sio anacheza kama Ghetto Kids, hayo ni maoni yake sasa yeye mwenyewe atajua mwenyewe. Yes, kwa hiyo kesho kana kesho kule inaweza katokea wanacheza kama Royal Family, wanacheza kama Kinjaz. Sasa hayo ni maono ya kwake. Lakini sisi tunafanya ambacho tunakiona kipo sahihi na kipo trending kwa muda huo, sisi tunafanya.
Okay.
Ila tumuigi mtu sisi. Yes.
Sawa, mnapata support yoyote labda kutoka kwa dancers wakubwa, dancers kama wakina Angel Nyigu, wakina Chino, wakina Papi na nini, mnapata support hiyo labda kwa maana kwamba kuwapigieni simu, bana mnafanya vizuri na nini, hongereni, tutakuja kwa ajili ya kuja watembeleeni pale kwenye kambi yenu?
Yeah, sana. Wanatusupport sana. Kiukweli wala yani hao madancers wameanza kutusupport muda sana sana sana. Kina Angel Nyigu, kina Chino muda sana. Walikuwa wanatusupport. Unaweza kama mtu asikusupport kwa nini, lakini kukutia tu moyo na kukuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni support kubwa sana. Pia inakufanya pia uamini da hadi Sister Angel Nyigu kasema tunajua inabidi tukaze. Mpaka Brother Chino kasema tunajua lazima tukaze. Kwa hiyo wote akina Papi, akina Bwai tunashukuru sana, wote ni kati ya watu ambao wametia sana nguvu kwenye kuwasupport watoto, hasa kwenye kuwatia moyo na kuambia bwana muziki mgumu lakini haimaanishi kwamba ukate tamaa.
Okay.
Umeelewa? Yes, ni
Sawa, wakati tunapiga story na kina Margaret hapa, tulimuuliza swali kuhusiana na talent zingine ambazo pia ziko hapa.
ndio.
Akaniambia kuna watu wachekeshaji hapa, kuna watu wanaimba pia.
Yes. Yes.
Vipi kuna wasanii wengi madogo kama wao wako mtaani na wana talent nyingi, labda pengine nyie utaratibu wenu ukoje kwa mtu ambaye kuna mzazi sasa hivi anakuangalia anatamani labda mwanae kumleta hapa, mnapokea
Yes. Kama yani sisi tunataka mtoto ambaye ana talent Tegeta Kids nyumbani kwake. Kwa mfano awe anaimba, akija hapa tutamsikiliza, kama ana uwezo wa kuimba tutamtengenezea mazingira, atakuwa mkubwa tu. Yes. Pale nyie kwenye kudancing wapo wengine wana na pia tuna project ya movie wa Tanzania wataona movie ambayo itaelezea maisha yao.
Kama documentary?
Yes, documentary. Kwa hiyo mtaona vipaji mle ndani vikubwa sana. So Tegeta Kids kuhusu swala la tasnia ya sanaa, sisi mtoto yote hapa ndo nyumbani kwake.
Okay.
Yes.
Bana, thanks sana so much. Mimi nimefurahi kuwaoneni na hope bana mashabiki zenu wanawafuatilia vizuri sana. Hongereni kwa kazi nzuri.
Bwana asante sana pia Tanzania kiukweli. Hatujui tuwape nini lakini tunawapenda sana. Mmetuonyesha love kubwa sana sana. Tunaona online, naona ka comment. 99% ya comment nyingi sana. Tunawapenda, mtafika mbali. Tunafarijika sana kuona hivyo. Kwa hiyo na sisi tunaombea sana kwa Mungu awape maisha marefu ili mbaki, awape pesa, mtie bando, mzidi kutufuatilia. Nashukuru.
Sasa hivi tukuite Mama Mage au Mama nani au mama
Mama mlezi wa Tegeta Kids.
tuishie hapa hapo eh. Maana unajua Mage sasa hivi watu wanamuita mama nani? Wanamuita nani?
Mwita Mage.
Maana ndio jina lake sasa hivi mjini.
Mage.
Thank you so much. All the best.
Acha bwana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.